Tulisikia bwana ndoa yako imevunjika, lakini tukamwona tena shemeji karudi.
Ndio.
Tatizo lilikuwa nini ndugu yetu?
Sasa ngoja nikwambie. Kwanza kabla sijakujibu swali lako nikushauri tu, hata usiharakishe kuoa ndugu yangu. Usiharakishe kuoa, ndoa hizi zina mambo mengi mno, lakini sitaki kukuvunja moyo. Ukiona ambaye anakupenda basi do your thing. Tatizo sio ilikuwa nini, ndo ndoa zilivyo. Kwa bahati mbaya mkishapatana inakuwa ngumu kujua ni nani ambaye ni ndo labda alikuwa mwenye shida, ambaye alisababisha ule mtafaruku. Naweza tu nikasema kwamba mwenzangu hajakamilika na mimi pia sijakamilika. Kwa hiyo kuna pahala ikafika tukaona sasa hapa tunapoelekea hii jambo hili tutaharibu.
Ilikuwa mambo ya kuchiti au?
Sorry, no, sio mambo ya kuchiti. Wewe mambo ya kuchiti sasa mimi kama ndo mtu labda ni sio mambo ya kuchiti hata kidogo.
Na wala huo mgogoro hujawahi kuletaga shida kwenye ndoa?
Hapana, hakuletaga shida kwenye ndoa huo mgogoro. No, ulileta shida kwa sababu of course ilibidi tupeane space kidogo kama miezi 3 hivi, ndio yale mambo ya kupumzishana, imradi kila mtu akae na their right set of mind, yani kila mtu akili yake irudi ikae sawa. Basi tu matatizo, unajua ndoa sio tu mambo ya kuchitiana. Ndoa sio mambo tu ya kuchitiana, kuna mambo mengi. Unajua unapokaa na mtu unaamka naye, unalala naye, unaamka naye, unalala naye. Ndoa ndo unapo, yani kuna vitu vingi, yani unaishi na binadamu mwingine, pengine labda mnazaa watoto au hata kama hamna watoto lakini ndo mmeoana. Kwa hiyo kuna vitabia vinini hivyo vinakuwa vinaweza vikaleta changamoto kidogo. Na sometimes sio tu labda za tabia za mwenza wako, labda pengine tabia za ndugu zake, za rafiki zake na kadhalika. Siwezi kusema exactly ni kitu gani, lakini nashukuru Mungu kwamba tumeweza kuelewana na mke wangu. Na of course unajua wazazi wakikosana inawapa shida watoto. Hilo naliona. However much unaweza mtu kaona bana napambana mwenyewe na lakini wawili wawili tu. Yeah.
Sawa, naomba niibie.
ST Bongo, nyumbani kwanza.